Maribe akaachiliwa kwa dhamana huku Jowie akisalia katika rumande. Na baada ya kufikisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana kotini mara zaidi ya moja, Jowie sasa ameachiliwa kwa dhamana ya takriban shilingi milioni 2. Uamuzi alioutoa Jaji James Wakiaga kwa msingi kwamba mahakama haijashawishiwa na upande wa mashtaka sababu za kuendelea kumzuilia mshukiwa huyo.
I am therefore satisfied that the following bond terms will be reasonable to secure his attendance at the trial. A bond of Kenya shillings 3 million with two sureties of similar amount, or in the alternative, cash bail of Kenya shillings 2 million with three sureties of similar amount. He shall deposit or his passport shall continue to be deposited in court and shall be retained throughout the trial.
Hata hivyo, Jowie amepewa masharti kadhaa ya kutimiza katika kuachiliwa kwake, ikiwemo kutozungumzia kesi hiyo katika vyombo vya habari au hata kwenye mitandao ya kijamii.
Upon his release, the same shall report to the area chief of the place where his parents reside immediately and shall be reporting to the same every Thursday, every last Thursday of the month until the conclusion of the case, and the said chief shall make monthly reports to the deputy registrar of this court of his attendance. In default of any of the conditions above, the bond stands cancelled without any order of the court.
Zainab Mohamed, KTN News.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewashutumu viongozi wanaotoa michango ya pesa makanisani kila uchao, huku maswali yakiibuka kuhusu vyanzo vya fedha hizo. Akizungumza katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga huko Bondo katika kaunti ya Siaya, Raila amesema Kenya ina uwezo wa kuendelea kama nchi zingine tajiri, lakini hilo litawezekana tu iwapo nchi hii itashinda vita dhidi ya ufisadi. Aliyasema hayo katika hafla ya maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya Maranda alikosomea. Timu ya kandanda ya bunge ikiongozwa na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ilicheza soka na walimu wa shule hiyo, hii ikiwa ni mojawapo ya matukio katika sherehe hizo zitakazokamilika hapo kesho.
Country does not need to play in the league of poor countries. Kenya deserves to play in the Super League.